Bana, imekuwa kama bahati vile kwenye pitapita mtaani kwangu nimekutana na Captain Kizinga. Bana, Captain Kizinga, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Fresh. Mbona wananchi wameshaweka nanga pale Zanzibar, ardhi ya mama Kizimkazi, ila wewe bado uko hapa mtaani.
Bana, mimi niko mtaani, mambo bado hayajakaa vizuri, na nikushukuru kwa kuniuliza swali kama hilo, na nitumie nafasi hii kusema na wana Dar es Salaam Young Africans, watu wa mpira, wapenzi na watazamaji wa kupitia chaneli hii hapa pendwa ya michezo. Mimi natakiwa nivuke maji, lakini sasa ngoma kidogo imekuwa tofauti.
Jambo sio jambo,
Jambo sio jambo, sababu nimefululiza mechi nyingi sana. Naenda mechi wangu tumekwenda si Zanzibar mara kwa mara, back to back tunakwenda, lakini sasa kuna wakati sasa nguvu inapungua kidogo, lakini kupitia YouTube channel hii hapa tuwaombe, mimi niwaombe watu wa Yanga, wale watu wa mpira, na sio tu watu wa Yanga, watu wa mpira, wewe ambaye unatufuatilia na una enjoy kile ambacho una appreciate tunachokifanya, nitumie nafasi hii kukwambia bwana kapteni, sitakiwi kubaki, natakiwa nivuke maji niende Zanzibar, lakini mpaka sasa hivi sielewi. Sasa ni wewe pekee ambaye unaweza ukanifanya mimi nikavuka maji. Jambo la kufanya ni kitu kimoja, ni 0656 200 983, 0656 200 983. Nipushi hapo mimi nivuke maji niende nikambutue Simba vizuri tu, nitokee huko nashangilia, nitokee huko na raha na uhakika kabisa. Mimi nikishangilia nikiwa Dar es Salaam hapa nitaumia sana. Lakini naamini watu wa mpira ni watu wa mpira na wapo watu wenye fedha zao. Hawezi kukubali kapteni niendelee kusalia hapa, kapteni wa mashabiki nibaki mjini hapa, alafu mashabiki watangulie kule Guantanamo, itakuwa sio sawa, inakuwa haiwezi kukaa sawa.
itakuwa haijakaa sawa. Bana, hatimaye mwamuzi wa dabi ya Kariakoo ametangaza Nassoro Mwinchui ambaye ndo atakwenda kushika kile kipenga kuamua dakika 90 za dabi ya Kariakoo. Umepokea vipi?
Bana, kwanza niwapongeze bodi ya ligi, lakini pia nimpongeze Nassoro Mwinchui kwa kubahatika kuchaguliwa kuwa mwamuzi na hakimu wa mchezo wa dabi ya tarehe 1. Ni mwamuzi mzuri na ana appreciate kazi anayoifanya, lakini rai yangu ni moja tu kwa mwamuzi. Kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya, amepewa mechi kubwa mno kiasi kwamba hajawahi kusimamia dabi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba, ndio mechi yake ya kwanza. Mzee Nassoro Mchui, nenda kacheze kama Pele Brazil, nenda kachezeshe vizuri, nenda kazitumie sheria 17 zote uwanjani. Usimpendelee Simba, usimpendelee Yanga, kachezeshe mpira. Ni dabi ambayo inafuatiliwa na Afrika kwa ujumla.
Na dunia yote.
Motsepe atakuwa pale akitazama dabi hii, dunia nzima watakuwa wakifuatilia dabi hii. Pengine inaweza ikakufanya wewe ukawa ni sehemu ya familia ya Kafu katika michezo ya Kafu kuchezesha. Kwa hiyo nakuomba tu mzee wangu, nenda kachezeshe vizuri na usisikilize maneno. Wapo wana Simba wengi wameanza kupiga kelele, hatumtaki huyo, hatumtaki huyo, lakini ndio waamuzi ambao tumejaliwa kuwa nao. Wengine wameenda mbali sana wakisema, Mangungu aliwahi kusema tulikubaliana kwa pamoja, tulikubaliana kwamba waamuzi wa kuchezesha dabi wawe wanatoka nje ya nchi yetu ya Tanzania. Swali linakuja, unapohitaji wadabi atoke nje, gharama unamlipa wewe, lakini pia vile vile unaposema watoke nje, thamani ya waamuzi wote iko wapi? Kitu ambacho ni cha kama hawa, dawa sio kukitupa na kwenda kutafuta waliokuwa sawa. Dawa ni kuhakikisha hawa walioko ndani yetu tunawashikilia vizuri na kuwafanya wawe sawa. Naamini kwa kile ambacho wamepitia waamuzi wengi, mfano Kayoko naye pia yupo kwenye listi ya waamuzi watakaoshiriki kwenye huo mchezo, lakini naamini miongoni mwa waamuzi ambao wamepitia joto ya jiwe ni pamoja na Kayoko. Atafanya vizuri, atarudi kwenye mstari, madhara yake ameyaona. Mimi mara nyingi natoleaga mifano. Ukimwangalia Arajiga, mbonge moja la mwamuzi ambaye tumekuwa tukimtegemea na ni mwamuzi ambaye mpaka Kafu wamempa nafasi, ni moja kati ya familia za Kafu. Arajiga aliwahi kufungiwa msimu mzima, lakini ile adhabu aliyopata Arajiga ilienda kuwa funzo kwake yeye. Alirudi Arajiga mpya, Akawa refari bora wa msimu na akafanya vizuri na ikapelekea mpaka CAF wakamuona kwamba ni mwamuzi mzuri, anafaa kuwa katika familia ya waamuzi bora wa CAF. Kwa hiyo tuwaombe na hao waamuzi wengine mwende mkasimamia sheria zilizokuwepo za refari za mpira. Usiangalie kwamba Yanga kashinde Simba kashinde kama haja deserve. Palipo na makosa weka makosa, palipo na mtu anatakiwa kwenda kufanya vizuri akafanya vizuri. Kwa langu mimi kwa refari sina mashaka na yeye, na hao ambao wana mashaka, kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuendelea kuwaomba na kuwasihi waamuzi wetu waende wakazichezeshe vizuri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu ili tupate burudani iwe kwa salama. Kumbuka nchi, wananchi na viongozi wote wa serikali watakuwa macho yao yote yapo kwenye kutazama mchezo. Itakuwa ni jambo la ajabu na aibu kuona President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa anafuatilia dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, akuone wewe Nassoro Mwinchui unakwenda kutuharibia mpira, unakwenda kutuvurugia burudani. It's not fair.